Katika video hii tutakwenda kuangazia kuhusiana na tetesi zinazoendelea za usajili katika nchi yetu ya Tanzania, hususan katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia tutakwenda kuangazia kuhusiana na ahadi ambayo ameitoa rais wa Dar es Salaam Young Africans, mwingine ni Engineer Hersi Said katika press ambayo ameifanya hii leo. Tukianza na tetesi za usajili ni kwamba yule nyota ambaye Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakimuinda sana na ilikuwa inaonekana kwamba tayari wameshamalizana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kilichokuwa kinabakiwa ni kuhusiana na mchezaji mwenyewe kuja kusaini mkataba, lakini ghafla klabu ya SM Alger kutoka Algeria wakaingilia dili hilo la kumchukua mchezaji huyo wa ASEC Mimosas ambaye anavaa jezi namba 6 na simu nyingine ni Mohamed Zougana, na kufanya dili kati yake na Dar es Salaam Young Africans kwenda kombo, na rasmi sasa inathibitishwa ni kwamba klabu hiyo ya SM Alger wamemchukua mchezaji huyo wa ASEC Mimosas Mohamed Zougana ambaye Dar es Salaam Young Africans walikuwa wakimuinda katika harakati za usajili ili kuboresha kikosi chao kuelekea na msimu ujao mwaka 2023 2024. Lakini kwa upande mwingine, taarifa nyingine ni kwamba Fiston Kalala Mayele inaonekana kwamba anakaribia kutamatika kukamilisha dili la kuendelea kusalia katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, na inaelezwa kwamba kwenye kikao ambacho kimefanyika hii leo ni kwamba Fiston Kalala Mayele amesaini kandarasi na ataendelea kusalia katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, na mshahara ambao anaupokea katika msimu ujao ni shilingi milioni 40 kwa mwezi ambao atakuwa anavuta katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, na inaelezwa kwamba mpaka 2025 ndio mkataba wake utakuwa umetamatika dhidi ya hao waajiri wake Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele na Dar es Salaam Young Africans mambo yanaelekea kuwa vizuri zaidi ili kuendelea kumbakisha mchezaji huyo. Na tukiama hapo tukienda kwa ahadi ambayo imetoa rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said hii leo alipokuwa akifanya press dhidi ya SportPesa, ambapo SportPesa hii leo wamewakabidhi Dar es Salaam Young Africans hundi ya shilingi milioni 400 baada ya kuwa na msimu bora sana katika msimu uliopita na kufanikiwa kutoa mataji matatu na kufika katika hatua nzuri ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa Engineer Hersi Said ametoa ahadi hii, msikilize hapa katika video hii.
Natimiza mwaka mmoja toka nilipopata nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Imani yenu kwangu imeendelea kutufanya kuwa imara na kufanikiwa katika msimu huu uliopita. Na naomba nipate imani hiyo tena kwenu katika kipindi cha miaka mitatu iliyobaki, tukianza na msimu huu wa pili katika uongozi wangu, kuiamini administration hii ambayo nyie kwa nafasi ya kikatiba mlitupa, tukaisimamia klabu hii kwenda kwenye mafanikio. Haya yanayoendelea, makelele, sijui nani kasajili, nani kafanya hivi, sisi tushafanya hayo muda mrefu sana, na timu yetu iko imara sana, na tukiwa imara zaidi ya tulivyokuwa mwaka jana. Tutakuwa hapa kwa ajili ya kutangaza mafanikio tena. Nafikiri mwakani tutafanya tarehe kama hii ya leo, Mungu akipenda, tukiwa sasa tunakabidhiwa hundi kama hizi za mafanikio, lakini pia tukiwa tunasherehekea mafanikio ambayo tumeyapata katika msimu wa 22, 23, 24.